Kutoka New York, hii ni idhaa Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Tunakuletea wiki hii mkusanyiko wa matukio mbalimbali. Mimi ni Joseph Msami. Huko Afrika Magharibi, mtazamaji, kuna habari njema. Hakuna tena maambukizi ya homa kali ya Ebola katika nchi mathalan Sierra Leone. Na sasa katika nchi jirani ya Guinea pia kuna habari njema, kwani nchi hiyo iko katika harakati za kuutokomeza kabisa ugonjwa huu. Kwa haya na mengine mengi, tuungane na Priscilla Lecomte.
Viongozi wengi wa Umoja Mataifa wamelaani mashambulizi ya kigaidi ya Paris ya Ijumaa iliyopita, huku Katibu Mkuu Ban Ki-moon akituma rambirambi zake kwa wahanga kwenye ofisi za ujumbe wa Ufaransa katika Umoja Mataifa mjini New York, Marekani. Akiambatana na mkewe na balozi wa Ufaransa kwenye Umoja Mataifa, Ban amesaini kitabu cha rambirambi akisema mashambulizi hayo ya kigaidi yalikuwa ya kikatili.
En ce moment de douleur et de deuil, les pensées sont avec les familles, les proches des victimes.
Wakati huu wa msiba na masikitiko, nafikiria familia na ndugu za wahanga.
Kwenye mkutano wa G20 nchini Uturuki, Bwana Ban amewaambia viongozi wa dunia kwamba hatua dhidi ya ugaidi zinapaswa kuwa thabiti, lakini ziheshimu haki za binadamu na utawala wa sheria. Amesema anatarajia kuwasilisha mpango mkakati wa kuchukua hatua dhidi ya itikadi kali. Je, unajua kwamba haupaswi kumeza antibiotiki kama haujaandikiwa na mtaalamu wa afya? Hiyo inaweza kusababisha tatizo kubwa la afya, ni usugu wa antibiotiki. Ukosefu wa uelewa kuhusu usugu wa viua vijasumu unahatarisha afya ya umma, limesema wiki hii Shirika la Afya Duniani likizindua kampeni ya wiki ya kimataifa ya kuelimisha jamii kuhusu viua vijasumu.
The world is heading towards a post-antibiotic era in which common infections will once again kill.
Dunia inaelekea wakati ambapo viua vijasumu havitatibu tena na magonjwa ya kawaida yataua tena.
If current trends continue, sophisticated interventions like organ transplantation, joint replacements, cancer chemotherapy, and care of preterm infants will become more difficult or even too dangerous to undertake.
Mwelekeo huo ukiendelea, matibabu kama uhamisho wa viungo, tiba kemikali ya saratani au huduma kwa watoto wanaozaliwa kabla ya muda yatakuwa magumu zaidi na hata hatari mno.
Kampeni itwayo Viua Vijasumu Tumia kwa Makini ni mradi wa kimataifa unaolenga kuimarisha uelewa wa jamii kuhusu tatizo hilo na kubadilisha jinsi watu wanavyotumia viua vijasumu ili kuzuia kueneza kwa usugu wake. Utafiti wa hivi karibuni wa WHO umebaini kuwa asilimia 60 ya watu 10,000 waliofanyiwa utafiti kwenye nchi 12 hawajui vizuri jinsi usugu wa viua vijasumu unavyowaathiri. Ingawa bado mlipuko wa Ebola Afrika Magharibi haujaisha kabisa, hakuna tena maambukizi ya Ebola nchini Sierra Leone, na wiki hii Guinea pia imeanza hesabu ya siku ili kufikia tarehe ya kutangaza taarifa ya kutokomezwa kwa maambukizi.
The last confirmed infected person in Guinea is a 3-week-old girl called Nubia.
Kisa cha mwisho kilichothibitishwa nchini Guinea ni mtoto wa kike wa wiki 3 mwenye jina la Nubia.
Unfortunately, her mother died, but she's in a treatment unit in Conakry, and she tested negative for the second time on Monday,
Bahati mbaya mama yake amefariki dunia, lakini yeye anatibiwa kwenye kituo cha afya mjini Conakry na tunatumai kwamba atakuwa kisa cha mwisho nchini Guinea.
and we are hopeful that she will be the last case in Guinea.
Guinea ikitimiza siku 40 bila kisa kingine kipya itatangazwa kutokomezwa kwa maambukizi ya Ebola. Nchini Sierra Leone, kipindi cha siku 90 cha ufuatiliaji kinaendelea ili kuhakikisha hakuna mlipuko tena. Wakati huo huo, baada ya kutokomeza mlipuko mwezi Septemba, visa vingine vipya vimebainiwa wiki hii nchini Liberia. Hata hivyo, changamoto zingine zitaendelea.
The more than 15,000 people who've had Ebola and have survived still face a lot of challenges.
Zaidi ya manusura 15,000 walioathirika na Ebola bado wanakumbwa na changamoto nyingi.
There are risks that they face, there are risks their families face, and there are risks that they might unwittingly pose to other people.
Bado kuna hatari kwao wenyewe, kwa familia zao na bila kutaka wanaweka watu wengine hatarini pia.
Tangu mwanzo wa mlipuko wa Ebola Afrika Magharibi mwaka 2013, visa 28,634 vimethibitishwa na watu 11,314 wamefariki dunia.
Shukran Priscilla Lecomte. Nawe mtazamaji, asante kwa kuungana nasi na ungana nasi tena juma lijalo katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Kutoka New York, mimi ni Joseph Msami. Kwa heri.